Welcome to MK Gospel TV. Remember to like, comment, share and subscribe for more videos.
Ewe Mfalme Belshaza, umemkasirisha Bwana kwa kuvitumia vitakatifu vya Bwana isivyostahili. Hivyo Bwana amekupima katika mizani yake, umepungua, na ufalme wako wamekabidhiwa Wamedi na Wajemi. Ewe Mfalme Belshaza, umemkasirisha Bwana kwa kuvitumia vitakatifu vya Bwana isivyostahili. Hivyo Bwana amekupima katika mizani yake, umepungua, na ufalme wako wamekabidhiwa Wamedi na Wajemi. Mara akaona kiganja cha mkono ukutani kikiandika mene mene tekeli na Peresi. Bwana amekukomesha kwa sababu hukumheshimu Bwana na vyombo vyake vitakatifu. Usiku ule mfalme Belshaza akauawa. Mara akaona kiganja cha mkono ukutani kikiandika mene mene tekeli na Peresi. Bwana amekukomesha kwa sababu hukumheshimu Bwana na vyombo vyake vitakatifu. Usiku ule mfalme Belshaza akauawa. Tunapomwasi Mungu wetu na kutenda yasiyofaa, kwa hakika Mungu wetu atatuadhibu tusipofanya toba. Tusichezee neema hii tuliyopewa naye Bwana wetu. Kwa hakika sote tutaurithi uzima ule wa milele. Tunapomwasi Mungu wetu na kutenda yasiyofaa, kwa hakika Mungu wetu atatuadhibu tusipofanya toba. Tusicheze neema hii tuliyopewa naye Bwana wetu. Kwa hakika sote tutaurithi uzima ule wa milele. Mara akaona kiganja cha mkono ukutani kikiandika mene mene tekeli na Peresi. Bwana amekukomesha kwa sababu hukumheshimu Bwana na vyombo vyake vitakatifu. Usiku ule mfalme Belshaza akauawa. Mara akaona kiganja cha mkono ukutani kikiandika mene mene tekeli na Peresi. Bwana amekukomesha kwa sababu hukumheshimu Bwana na vyombo vyake vitakatifu. Usiku ule mfalme Belshaza akauawa. Mara akaona kiganja cha mkono ukutani kikiandika mene mene tekeli na Peresi. Bwana amekukomesha Kwa sababu hukumheshimu Bwana na vyombo vyake vitakatifu. Usiku ule mfalme Belshaza akauawa. Mara akaona kiganja cha mkono ukutani kikiandika mene mene tekeli na peresi. Bwana amekukomesha kwa sababu hukumheshimu Bwana na vyombo vyake vitakatifu. Usiku ule mfalme